Kumekuwa na mambo mengi sana yakiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kiungo mshambuliaji, alikuwa kiungo mshambuliaji wa Simba, tunamzungumzia Kibu Denis. Kwa siku mbili hizi story imekuwa ni yeye. Sasa ukweli umekuwa ukizunguka sana kutafuta ukweli kuhusiana na update hii, na mimi leo nimekuja kukuletea ukweli ili uweze kujua ni nini kinachoendelea na nini sasa kimeshakwisha kuamriwa na Simba. Bwana, moja kati ya story ambayo kwa sasa ilikuwa inazungumziwa sana kuhusiana na Kibu Denis kuukimbia mkataba wake ambao alikuwa amesainiwa na klabu ya Simba Sports Club na kutokuwepo katika kambi hapo nchini Misri katika jimbo la Ismailia. Mambo mengi sana yamekuwa yakizungumziwa na moja kati ya mwanahabari wa media moja ya Crown Media, tunamzungumzia Hans Rafael ambaye alijaribu kuzungumzia na kudadavua moja kati ya vitu ambavyo anavipitia kwa sasa Kibu Denis. Aliweza kuzungumzia kwamba kwa sasa anauona uwezekano mkubwa wa Kibu Denis kucheza katika klabu ya Young Africans, yani kwamba inawezekana na uwezekano huo ni mkubwa. Akaenda mbali zaidi kuzungumzia kwamba na kuweka mfano kutoka kwa Dickson Ambundo ambaye alikuwa ni mchezaji wa Dodoma Jiji wakati anakuja kujiunga na klabu ya Young Africans. Aliwaaga wachezaji wenzie na wapenzi wa mpira kwa mkoa wa Dodoma, akawaaga na kuambia kwamba anaenda kucheza nje ya nchi, lakini badala yake akaja kutambulishwa katika klabu ya Young Africans. Sasa kuna moja kati ya story ambazo zilikuwa zinafanywa kuwa ni mfano na Hans Rafael, mwandishi huyu nguri wa michezo, akaweza kufananisha kwamba ni kweli kuna huo uvumi na tetesi hizo kwamba Kibu Denis yuko Norway, lakini moja kati ya story ambayo anaisema kutokana na vyanzo vyake vya habari ameweza kudhibitisha na kugundua kwamba Kibu Denis yuko Tanzania, hajasafiri kwenda Norway na yupo anajiandaa na kuwa surprise katika siku ya Mwananchi, yani kwamba kuna uwezekano mkubwa Kibu Denis akawa ni mchezaji ameshakwisha kusajiliwa katika klabu ya Young Africans. Sasa maoni yako yako wapi katika hili? Je, ni kweli Kibu Denis anaweza akahamia katika klabu ya Young Africans kutoka Simba? Na tumeona pia Young Africans wameshakwisha kutambulisha mchezaji mmoja kutoka Simba, tunamzungumzia Clatous Chota Chama. Je, ni kweli inaweza ikawepo na hii kutoka kwa Kibu Denis kwamba akasajiliwa na kutambulishwa katika klabu ya Young Africans na akawa ni moja kati ya kikosi ambacho kinaundwa na head coach kutoka Argentina, tunamzungumzia Miguel Gamondi ambaye amekuwa na wakati mzuri sana na msimu mzuri kwa kikosi chake. Na je, kama kweli atashuka katika klabu ya Young Africans, unamuona Kibu Denis anapata namba katika first 11 ya Gamondi? Hayo ndo ni maswali na majibu yako nayo wewe hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, uniandikie kwamba ni kweli inaweza ikawa hivyo, na kama itakuwa hivyo kweli, je, anaweza akapata namba? Nipe majibu yako katika comment section hapo, mimi nitakuja kupita nazo katika update zijazo. Langu jina naitwa Dio, katika mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo. Hakikisha kwamba unatufollow katika Instagram kwa jina la The Trend kwa habari nyingi za michezo.